Bado Mange Kimambi ameendelea kuliongelea sakata zima la Diamond Platnumz kwa kile ambacho kinazungumzwa, na kubwa kuliko ni kuhusiana na ile video ambayo sasa hivi imekuwa ikitrend sana, inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa katika mazingira ambayo bila shaka ni ya chumbani, na kulikuwa na design kama ya mziki ambao ulikuwa unapigwa, na nyimbo hiyo ilikuwa ni nyimbo ya P'DIDY, na hii imekuwa ni exclusive kabisa. Watu wameenda kulijadili sana kwamba kwa nini Diamond Platnumz yani imekuwa ni too much love kwa kusikiliza mpaka nyimbo za P'DIDY, kiasi kwamba watu wanaanza kuconnect yale maswali na kuamini kwamba kile kinachozungumzwa kwamba Diamond Platnumz na P'DIDY waliweza kufanya tukio ambalo bila shaka mpaka leo hii linawafanya mashabiki waweze kuwa nyuma ya mtego wa Diamond Platnumz. Na ndio maana pia sasa hivi kutokana na ile chuki na watu kuumia, hata Diamond anapokuwa katika ile festival yake bado kumekuwa na attention ndogo, yani mashabiki wamekatwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu walipokuwa wanatarajia, walivyomkubali Diamond Platnumz, lakini walivyomwamini kwamba ni mwanaume lijali, mwanaume shupavu, alafu mwisho wa siku kwa hicho ambacho kinazidi kutrend kuhusiana naye na P'DIDY, manake ni sawa sawa na swala zima ambalo linawafanya mashabiki kuwakata morali. So imekuwa ni swala ambalo hata akienda katika show mapokezi yamekuwa ni tofauti na vile ambavyo Diamond alikuwa anatarajia, na ni changamoto ambayo kwa sasa hivi anaipitia. Na ukweli ni kwamba hata kama kuna ukweli ndani yake ambao labda umeweza kufichwa na familia nzima ya WCB, lakini inabidi ifike mahali kama Diamond ataweza kuzungumza na wananchi, lakini na mashabiki zake kwa kuwaomba radhi, lakini pia hata kama kutakuwa na nafasi ya kuweza kuzungumza from A to Z, ili mradi kila mmoja aweze kupata ukweli na ajue nini kilifanyika na ni kitu gani ambacho kiliendelea kufanyika baada ya kwenda nyumbani kwa P'DIDY. Hii ni Hatuboy Media, cha msingi tukutane kwenye comment.